Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Moja kati ya stori kubwa nyumbani Tanzania kwenye ulimwengu wa michezo inamhusu kocha wa klabu ya Simba Fadlu Davids ambaye inasemekana tayari amebwaga manyanga ndani ya Simba, yani tayari amekwisha kuondoka na ni swala la muda tu Simba Sports Club kutangaza benchi lipya la ufundi, kwa sababu inasemekana ameondoka na benchi lake. Ukweli wote Day 2 News tunao, lakini ngoja tukupe kwanza kilichopo kabla ya kujuza za ndani zaidi. Sasa ipo hivi: baada ya kusambaa kwa taarifa zinazomhusu kocha wa Simba Fadlu Davids kuondoka klabuni hapo pamoja na benchi lake la ufundi, akisalia kocha msaidizi pekee Selemani Matola, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali amewataka mashabiki wa klabu hiyo kuwa na subira. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ahmed Ali amechapisha ujumbe huo huku akisisitiza kuwa hakuna kitakachoharibika ndani ya klabu hiyo. Ameandika, good morning wana Simba, tuendelee kuwa na subira tukisubiri taarifa sahihi na rasmi kutoka kwa viongozi wetu. Ninachoweza kuwahakikishia kwamba hakuna kitakachoharibika wala kurudi nyuma ndani ya klabu yetu. Tunasonga mbele tukiwa bora na imara zaidi. Kwa sasa tutasikia mengi, kila mtu akijaribu kupenyeza ajenda zake kwa lengo la kuzua taharuki ndani ya klabu yetu. Jahazi letu lipo sawa, halijayumba wala kutikisika. Tunaendelea na safari ya mafanikio, ameandika Ahmed Ali ambaye ni afisa habari wa klabu ya Simba juu ya hiki ambacho kinaendelea. Sasa taarifa ni zipi kuhusiana na kocha huyu Fadlu Davids? Ni kwamba taarifa ikufikia kwamba Fadlu anatarajiwa kuchukua mikoba ya kuinoa Raja Club Athletic ambayo hivi karibuni imetoka kuachana na aliyekuwa kocha wao Lassaad Chabbi kwa makubaliano ya pande zote mbili. Inaelezwa makubaliano ya pande zote mbili, yani Simba na Fadlu, yamekamilika na kocha huyo anarejea katika klabu aliyowahi kuitumikia kama kocha msaidizi, ambapo alitwaa Botola Pro bila kupoteza mchezo wote msimu mzima. Wakubwa hao wa Morocco wamepania kurejea kileleni hususan katika mashindano ya CAF na wamemhakikishia Fadlu pamoja na benchi lake la ufundi ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo taarifa ya kufikia ni kwamba Fadlu anaenda kujiunga na klabu ya Raja Club Athletic ambayo ni klabu ya nchini Morocco. Of course aliwahi kuifundisha hii klabu, lakini yeye alikuwa ni kocha msaidizi. Sasa kwa upande wao Simba wanasemaje? Mara baada ya kutua airport jana, meneja habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali alizungumza na wanahabari na akaulizwa kuhusiana na swala hili la Fadlu, na haya ndio ilikuwa majibu yake.
Kuhusiana na mustakabali wa mwalimu Fadlu Davids, taarifa klabu itatoa taarifa pale mambo yote yatakapokuwa yamekamilika, lakini nachoweza kuwathibitishia hivi sasa tu ni kwamba muda ukifika kila kitu, nani mic yake imeanguka tena, muda ukifika kila kitu kitakuwa hadharani. Jambo la msingi, wana Simba hawapaswi kupanic, hawapaswi kushtuka, hawapaswi kuwa na wasiwasi wala hawapaswi kuwa na unyonge. Hii ni Simba Sports Club, hii ni timu kubwa, hii ni timu ambayo ina uwezo wa kufanya mambo makubwa kweli kweli. Kwa hiyo wala wasiwe na wasiwasi, muda ukifika tutatoa taarifa rasmi.
Hayo ni majibu ya Ahmed Ali, lakini ukweli ni kwamba Fadlu hatokuwa tena sehemu ya Simba, na kama uliona jana pia hakurejea kabisa nchini, na taarifa zinasema tayari amekwisha kuwasili nchini Morocco na muda wowote atatambulishwa kwenye klabu mpya ya Raja, na inasemekana Simba na Fadlu tayari wamekwisha kumalizana, ni process tu zinafanywa ili Simba waweze kutangaza. Suleiman Matola na kocha mwingine ambaye bado hajawekwa wazi ataungana naye kwa ajili ya kuendelea kuifundisha Simba. Fadlu si mwana Msimbazi tena.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.